Sasa kama kawaida yetu hapa tuko na A na tuko na upande wa B. Naweza nikasema kwamba tuko na Tanzania na tupo na Kenya. Yaani tuache unafiki na twende katika uhalisia. Licha kwamba kwa upande wa Kenya inasadikika kwamba kutokea Kenya msanii huyu aliweza kufanya plastic surgery ya kupunguza pia na kuweka umbo lake sawa, na pia hata kuhusu pia baadhi ya viungo vyake katika uso wake pia ilisadikika na ilikuwa ni taarifa ambayo pia iliweza kutufikia. Lakini tuachane na hayo yote, twende kwenye uhalisia, yani kati ya A na upande wa B, yani achana na nchi uliopo, lakini zungumzia uhalisia. Tuko na halisi ya wasanii hawa wawili, na huku kwa upande wetu sisi Tanzania tunawakilishwa na Yammi TZ, yani katika msanii wa kike ambaye ni mwanamuziki mwenye kitovu kizuri, lakini pia na mwenye tumbo zuri hapa Tanzania. Naweza nikasema kwamba tunawakilishwa na msanii mmoja tu, tukubali ama tukatae. Yani huu ni ukweli ambao haufichiki. Yani tukaweka listi ya wasanii wote wa kike, basi Yammi anashikilia rekodi ya kwa msanii nambari 1. Na tumeweza kwenda Kenya na comment tofauti tofauti za Kenya wameweza kumpendekeza Tanasha Donna tena kwa kuchagua picha hiyo ambayo nimeweza kukuwekea hapo. Kwa hiyo hapa sisi tuko na picha ya upande A na tuko na upande wa picha ya B. Kwa hiyo kwa A tuko na Yammi, kwa upande wa B tuko na Tanasha Donna. Sasa hapo wewe ndio utaangalia, haijalishi kwamba wewe ni Mkenya na haijalishi wewe ni Mtanzania, kwamba je, uko upande gani? Uko upande wa Yammi ama uko upande wa Tanasha Donna? Kwa hiyo nafikiri hapo tukutane kwenye upande wa comment. Hii ilikuwa ni Short Entertainment Code kwa kupitia channel ya Hatuboi Media.